Katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea tiba ya tonsils. Wengi wanasema ni tonsils, ni kuvimba kwa matezi hapa kwenye koo. Kumbuka kuna utofauti wa tonsils, kuna utofauti pia na wa gout. Leo mimi nitaiongelea tonsils. Sasa kama una tonsils utafanya nini? Wengi wamekuwa wakisumbuka sana, wakienda hadi kufanyiwa operation, lakini changamoto huwa inarudi au wanaendelea kupata shida. Huenda unakuta mtu anapata allergy moja kwa moja, unakuta mtu hapa kooni anapata shida wakati wa kumeza. Sasa hii inatokana na nini? Hii inatokana na zile tonsils. Kwa hiyo operation pia sio tiba sahihi ya changamoto hii, ila kama una changamoto ya tonsils, iwe kwa mtoto iwe kwa mtu mzima, kuna njia mbili nitaziorozesha hapo. Njia ya kwanza ni kwamba utatafuta mkaa ambao upo unaungua jikoni, ule mkaa ambao upo unaungua jikoni, halafu uwe na glass iwe na maji nusu. Ukishachukua ule mkaa unaoungua jikoni udumbukize kwenye yale maji. Ukishadumbukiza, na maana ule mkaa utazimika. Ukishazimika ule mkaa, basi cha kufanya ni kwamba utatoa ule mkaa, utakunywa yale maji yake. Fanya hivyo asubuhi, mchana na jioni kwa siku 7, utakuwa umepata matokeo makubwa. Lakini njia nyingine ya pili ni kwamba unachukua asali, asali unakamlia mle limao na unachanganya na mdalasini na mdalasini ya. Ukishachanganya na mdalasini unakoroga kabisa. Ukishakoroga, aidha inaweza ikawa maji au ukachanganya ukatumia kwa kuramba. Ukishakoroga unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kwa siku 7. Fanya hivyo kwa siku 7, tatizo lako litakuwa limeisha. Kwa hiyo kama unateswa na tonsils zimevimba, haina haja ya kufanya operation. Pata huu mwongozo ili uweze kuondokana na hii changamoto. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.